Wasitafute sababu ya kutukimbia. Huku kwa Ghalibu walipokwenda huko ni mbali sana. Ni mbali mno. Alafu mimi ndo niliwaambia tumefyatua mtego saa 9 usiku. Hii kodi imewauma sana vibaya mno.
Imewauma sana.
Yaani ile kodi ya saa 9 usiku kwamba tulifyatua mtego. Na waandishi muwe macho. Ukiona jiwe limerushwa gizani alafu ukasikia kelele nyingi, ujue jiwe limempata mtu.
Limempata.
Wanafahamu 9 usiku nini tulifyatua. Na mimi kama walivyosema tulifyatua kweli kudadadeki. Sasa msikimbie. Yaani msikimbie. Tupigeni moja ya mwisho. Sisi na nyie Bunju.
Ali, unahisi labda kwa maneno ya wazee na wewe umeweza
Rekebisha kwa sema vijana wa makamu hawajafika uzee wale, ni shida ya timu zao ndio zinawazeesha.
sawa, unahisi kwa wale maneno ambayo yameweza kutolewa juzi na wanachama wa Simba Sports Club, wewe hakutishi? Kwa sababu tunaona mpaka marefali wameweza kutishwa, kuambiwa kwamba.
Ni maneno ya hovyo tu, maneno ya watu ambao wameshakata tamaa, maneno ya hovyo tu. Haya, tujue sasa malalamiko yao ni yapi. Malalamiko yao ni yule Pimpin ambaye nimesikia wanataka kumfuata bibi yake jijini huko, waende wakafanyaje, sio Konakri. Malalamiko yao ni refa, malalamiko yao ni GSM, maana hadi mimi nimetajwa pia. Malalamiko yao ni mimi, malalamiko yao ni nani? Yaani tujue. Kwa sababu kama ni mechi goli hatukufunga sisi. Goli walifunga wao wenyewe. Sisi tulifunga goli siku ile. Walifunga wao wenyewe. Sasa shida inakuja wapi? Goli wafunge wenyewe, lawama tupewe sisi. Jamani, inasui kweli?
Na wao kinachowauma, kwa nini wewe una tabia?